Na mtazamaji, imeweza kuwa kwa muda mrefu hivi sasa kuanzia CS wa zamani katika serikali ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake wakati huo Mheshimiwa Rais William Ruto. Leo hii CS Amina Mohamed ameweza kufunguka mengi kuhusu ni lipi na ni kipi ambacho kiliweza kumkumba baada ya yeye kutoka katika baraza la mawaziri kipindi akihudumu katika serikali ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Naam, Amina Mohamed
Mohamed ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje kabla ya kuhusishwa kuwa waziri wa mambo ya michezo, alikuwa ameweza kuhudumisha ahadi ya nchi tangu alipoondoka kwenye baraza la waziri, na leo hii CS huyu wa zamani Amina Mohamed ameweza kujitokeza hadharani wakati akikutana na mwandishi mashuhuri kutoka nchi ya Zimbabwe maarufu kama Hopewell Chin'ono. Na kulingana na maelezo ambayo yalitolewa na mwanahabari huyo, leo aliweza kukutana na CS huyo wa zamani katika jiji la Nairobi asubuhi ya leo, huku kuna habari ambazo ziliweza kuchapishwa katika ukurasa wake rasmi, na aliyechapisha habari hizi ni Hopewell Chin'ono ambaye aliweza kukutana naye kama alivyotangulia kusema hapo awali. Nilikuwa na mkutano mzuri asubuhi ya leo jijini Nairobi na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya na mwanadiplomasia wa kitaifa Bi Balozi Amina Mohamed, huku aliweza kumpa Amina Mohamed sifa kochokocho kuhusu uongozi na ubalozi aliokuwa akifanya na urafiki na ukaribu aliokuwa nao na taifa la Zimbabwe, huku Amina Mohamed akimtakia rafiki wake huyo ambaye ameweza kutoka Zimbabwe siku zijazo urafiki mwema na kazi bora kwa uandishi aliokuwa amebobea hapo awali. Usisahau kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.